Naam, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kuweza kukujuza kile kilichotufikia alfajiri hii ya leo kutoka kwa familia ya hayati mchungaji Getruda Rwakatare. Taarifa zilizotupata kutoka kwa mtoto wa marehemu hayati Getruda Rwakatare hii leo asubuhi, ndugu Muta Rwakatare, ni kwamba marehemu Getruda Rwakatare jana alipelekwa hospitali kutokana na tatizo la moyo. Kutokana na tatizo la moyo, na hii leo alfajiri umauti uliweza kumfika. Okay, labda tu tujaribu kuangalia tu kwa kifupi historia fupi ya marehemu Getruda Rwakatare. Na marehemu Getruda Rwakatare alizaliwa mwaka 1950. Alisomea shule ya msingi hapo Mbingu Primary School mwaka 1957 mpaka mwaka 1960. Pia secondary school alisomea shule ya Ifakara Girls. Ifakara Girls ndipo alisomea shule ya sekondari mwaka 1961 mpaka mwaka 1964. Okay, baada hapo akaenda Railway College, akasomea hapo mwaka 1971 mpaka mwaka 1972. Naam, akaenda akachukua certificate yake hapo Korogwe mwaka 1965 mpaka mwaka 1968. Okay, diploma alichukua North London, huko alisoma mwaka 1974 mpaka mwaka 1975. Okay, baada ya hapo degree yake alichukua katika degree yake hapo degree yake ya Bible hiyo alichukua hapo Moody Bible Institute hiyo iliyopo Chicago US mwaka 1984 mpaka mwaka 1988. Okay, basi tuweze kuangalia kwamba jana hapo alikimbizwa hospitali, na pengine pia tukumbuke kuwa Getruda Rwakatare ni mbunge wa viti maalum vya CCM, mbunge wa viti maalum CCM ambaye aliteuliwa kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete, kipindi cha urais wa Jakaya Mrisho Kikwete, marehemu aliweza kuteuliwa kama mbunge wa viti maalum. Pia ni mwanzilishi wa shule za St Mary's. Pia ni mwanzilishi wa shule za St Mary's na pia ni msimamizi mkuu wa kanisa lake ambao linaitwa Mlima wa Moto. Mlima wa Moto. Okay, mchungaji marehemu Getruda Rwakatare. Na kwa kifupi hiyo ndio ni miongoni mwa historia yake, na tulipata hii taarifa kutoka katika familia ya marehemu hii leo alfajiri kuwa umauti umemfika, na hapo jana walimkimbiza hospitali akiwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo. Na hapa kwa mbele itakuwa nitaweza kukuonyesha baadhi ya habari picha za uwajibikaji wake wa kazi marehemu Rwakatare. Nitakupita pitia, utaziangalia baadhi ya picha za wakati ya kipindi cha uhai wake katika uwajibikaji wake katika taifa la Tanzania, jinsi alivyolitumikia mpaka umauti ukamfika leo hii alfajiri. Nitakuletea habari picha hapo kwa mbele, utakuwa unaangalia habari picha hizo angalau uweze kujua hili na lile, lakini kazi yetu ni kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, na tutakuwa pamoja kuwajuzeni kila kinachoendelea kupitia Ngosha TV. Usisahau kunifuatilia basi kuweza kukujuza. Hii ni taarifa za awali, nadhani mengine tutazidi kujuzana kadri muda unavyozidi kwenda na taarifa tunazozipata. Kwa hiyo kwa kweli hili ni pigo katika taifa, mpigo katika waumini. Pole sana, salamu zetu Ngosha TV tunapeleka pole kwa bunge kwanza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapeleka salamu za pole pia kwa waumini wa Mlima wa Moto kwa kumpoteza mchungaji wao mkuu. Pia Shule za hawa St Mary's, ambazo mama alikuwa ni kama mwanzilishi, na pia alikuwa na mambo mengi sana katika kuwajibikaji katika taifa, ikiwemo vituo vya kulea watoto yatima. Kwa hiyo mama huyu amepigana sana, kapigana sana katika kuweza kuhakikisha taifa linakuwa katika ustawi na kuwa pamoja na sambamba kwenye jamii, ili nia na madhumuni kuweza kuweka sawa hali yote inakaa vizuri na ni vyema zaidi. Basi nadhani mimi nikuletea habari picha zingine hapo ilikuwa zinapita na hizo kujifunza kuangalia mawili matatu, ila mengine tutazidi kujuzana kupitia Ngosha TV. Asanteni sana, hiyo ndo taarifa iliyotufikia kwa alfajiri hii. Mengine tutaendelea kujuzana. Asanteni.